Mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Biashara ya Kenya KCB Cosmas Kimario amewatoa hofu wananchi na hasa wateja wa benki hiyo juu ya amana zao walizoweka kuwa ni salama kutokana na kuwa na mtaji wa kutosha katika kuendeshea huduma za kifedha. Mtumwa Pongwa ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza mara baada ya futari iliyoandaliwa na benki hiyo kwa watendaji wake iliyofanyika mjini Zanzibar, Kimario amesema kuwa katika sekta ya fedha kwa benki hiyo iko vizuri kutokana na kuwa na msimamizi mzuri ambaye ni Benki Kuu ya Tanzania BOT na ina taarifa zote za utendaji wa benki hiyo.
Mimi ningependa kuwatoa hofu kabisa, kwa sababu uzuri wa banking sector yetu inasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Sasa Benki Kuu kama msimamizi wa mabenki ana access ya information ya benki zote. Tunatoa returns almost daily kuonyesha nini kimefanyika, miamala gani imefanyika. Akaunti zetu zote za transfer, ziwe za hela za mostly kama hela za Kitanzania, zote zitapita BOT mwishoni. Kuna kitu tunaita clearing, kuna kitu tunaita T settlement system. Kwa Benki Kuu wana information zote na kila information wanayoitaka wanauliza mabenki. Na kuwaondoa tu hofu ni kwamba kama kungelikuwa na uoga wa kihivyo, basi Benki Kuu kama regulator tayari angekuwa ndio mtu wa kwanza kusema hii tuifunge.
Hata hivyo, mkurugenzi huyo amesema licha ya kuwa na mafanikio katika utendaji wa huduma za kibenki, pia wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ikiwemo baadhi ya wateja kutorudisha mikopo kwa wakati na kusababisha usumbufu katika huduma hiyo. Kwa upande wake, mkuu wa huduma za KCB Sahel Bank Rashid Rashid amewahimiza wananchi kuweka amana zao kupitia Sahel Bank ambayo inafuata misingi ya sheria za dini ya Kiislamu na utendaji kazi wake hufuata maendeleo ya kiuchumi ya Kiislamu.
Pia tuwe tunafanya huduma zetu za kibenki katika benki ambazo zinafuata sheria ili tusiwe tuna shubhati katika mambo yetu. Na tawi la KCB Stone Town lipo hususan kwa ajili ya kutoa huduma hizo za Islamic banking. Mimi niko pale kama branch manager. Karibuni sana, tunashukuru kwa sababu toka tumeweza kuconvert branch kutoka katika conventional banking na kuja katika Islamic banking imeweza kuonyesha uimara mkubwa kabisa wa tawi letu na imeendelea kutugea mwelekeo mkubwa sana na kuonyesha kwamba dira yetu inapoelekea ni pazuri.
Naye mjumbe wa bodi ya sheria elekezi kwa benki hiyo ya KCB amewataka wananchi mbalimbali kufukuzia fursa zinazotolewa na benki hiyo kupitia huduma zinazotolewa kwa mfumo wa Kiislamu ili kujiepusha na riba ambayo anaichukia Mwenyezi Mungu.
Inapozungumzwa huduma za benki ya Kiislamu, sisi ndani ya bodi jukumu letu kubwa ni kusimamia kwa karibu kabisa na kuhakikisha kwamba matakwa ya sharia katika swala zima la benki yanazingatiwa, na tumekuwa tunalifanya hili jambo, na kwa hakika KCB ni benki ambayo inafanya vizuri na inajitahidi sana kuona kwamba yale yanayotakiwa kwa mujibu wa sheria yanatekelezwa. Kwa hivyo niwatoe watu wasiwasi Waislamu kwamba ni benki ambayo ni conventional iliyoamua kuweka dirisha la mambo ya sheria, benki ya sheria, na wanatekeleza kwa uhakika kabisa matakwa ya kisheria.
Nikiripoti Mtumwa Pongwa, Zenj TV.